Sitaki kukuzoea. Moyo wangu mwabudu Bwana. Araba. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Unaweza ukamwabudu katika Roho Mtakatifu.
Yesu wapi? Yesu wapi? Juu, juu. Yesu wapi? Juu, juu. Neno wapi? Juu, juu. Neno wapi? Sema, sema. Jesus. Lift Jesus higher. Higher, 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 higher. Shangwe na vigelegele. Power to break every chain, to break every yoke, to break every evil foundation. Niko hapa kusema na kila msingi mbovu, msingi uliozuia watu wa kwenu wasipite, msingi uliozuia hicho kipawa, msingi uliozuia hiyo karama. Nasimama kwenye hii madhabahu kama nabii wa Bwana, kama mpakwa mafuta wa Bwana, nawapitisha kwenye hizo barabara ambazo mliondolewa, nawapitisha kwenye hicho kizazi kilichochaguliwa na Bwana. Hela rabasika ya rebosika ta umeniweka sirini mwako Bwana. Kusubiri. Tuma neno kwa yule mwanamke anayekusubiri. Tuma neno kwa yule binti aliyeingia mahali hapa. Tumechoka kusikia maneno ya wanadamu. Tumechoka kusikia maneno ya watu. Tumechoka. Tuko tayari kusikia neno lako liliwavusha wana wa Israeli jangwani, wala hakuna jambo gumu usiloliweza. Ukasema, je, itangane mikono yako, kuta zangu ziko mikononi mwako. Naogopa jua liwakalo mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana najua neno akiwa upande wangu, hakuna aliye juu yangu. Kwa mkono malaika wako wanafanya kituo, wanayalinda maisha yangu. Wewe ni ngao na kigao. Umesema mimi ni Mungu na neno kwenda kuyataja yasiyokuwapo kana kwamba yametokea.
Henda rabasika yanda kasirini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu, zangu umeniweka sirini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fedha zangu. Indarabasika yanda. Nguvu, karama za kinabii zinainuka mahali hapa. Watumishi wanainuka mahali hapa. Watumishi wanainuka mahali hapa. Macho yanafunguliwa. Macho yanafunguliwa. Naona watu wanafunguliwa macho. Naona watu wanafunguliwa macho. Mungu anasema nimekuweka sirini ili unijue zaidi ya fahamu zako, unijue zaidi ya akili zako, unijue zaidi ya mawazo yako. Nimekuficha. Nimekuficha mwanangu, nimekuficha. Wewe ni chuma changu. Nimekuweka sirini mwanangu, ili nikutengeneze kwa ajili ya kizazi hiki, ili nikutengeneze kwa ajili ya familia yako, ama kutengeneza mahali palipobomoka. Ndio maana nimekuweka sirini, ndio maana nimekuweka sirini.
Ribasika yanda. Wale walio sirini watamuona Bwana. Wale wanaenda vilindini watakutana na Bwana. Chuma unoa chuma. Kama tunakutana na Bwana.
Tunapozama tunakutana na uwepo wake uso kwa uso, uso kwa uso. Yes, yes. Pita, naona vifungo vinakatika, kamba zinavunjika, kamba zinavunjika, watu kamba zinavunjika, vunjika, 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 vunjika. Wale kamba, wale mateka walioibiwa, waliochukuliwa, waliouzwa bure, vile vipawa vilivyoibiwa, vilivyochukuliwa, vilivyouzwa bure. Sauti ya mtu aliye nyikani, ninasimama kwa upako wa Roho Mtakatifu na wale malaika wanaofanya kazi kwenye madhabahu. Unavuna mavuno, unavuna mavuno kwa ajili ya kanisa. Unainua kanisa la mwisho, unainua Biblia Takatifu, unainua kanisa lenye kiu na wewe, unarudisha roho ya ibada ndani ya kanisa, na una roho ya ibada. I can see the spirit of
Unifinya,
Riba sakata.
wakini
Ruhusu, ruhusu akikutazama muone Bwana. Tumechoka kuona madhaifu yako, tumechoka kuona maskini wako, tumechoka kuona shetani akikuonea.
Mungu wangu, e Mungu, e Mungu,
Umejawa Amejisazia wanawake wapewe zao mahali hapa, amejisazia manabii wa kizazi hiki, amejizalia wachungaji watakaosimama na kuinua kanisa takatifu mahali hapa. Moto, kuna ubatizo wa moto, naona unashuka, unakamata kinywa chako, mikono yako inakamatwa, kile kilichokuwa kinakuzuia kinaachia, kinaachia. Nyundo, nyundo ya Bwana ifanane na watu wakubwa. Piga, unainuka, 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 unainuka. Nasikia Roho Mtakatifu anasema, inuka we shujaa, kwa kuwa kazi hii inakuhusu. Simama we shujaa, kwa kuwa kazi hii inakuhusu. Inuka we shujaa, inuka we Debora, Debora wa kizazi hiki, Abigaili wa kizazi hiki, inuka we shujaa. Nani alisema hutavuka? Nani alisema hutaenda? Nani alisema hutatoboa? Kwenye madhabahu ya Bwana kuna majibu. Kwenye madhabahu ya Bwana kuna kusadau ya Bwana kuna kutakaswa. Kwenye madhabahu ya Bwana kuna kumiminiwa moto. Kuna kumiminiwa moto. Kuna kumiminiwa moto. Moto wa Roho Mtakatifu. Vifua vya watu vimekamatwa. Vifua vya watu vimekamatwa. Naona moto unaingia kwenye vifua. Naona moto unaingia, unachoma kila kilichokuwa kinakuzuia. Rebasakatarabosika. Kamba katika, kamba katika.
Nikujue zaidi, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange. Kama unaweza kuinua mikono yako juu, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange. Watoto wote simameni, minue mikono juu. Wewe nifanye kama wewe unifinyange.
Idarabasakayanda. Katika, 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 katika. Yeah! Malaika wa Bwana wakuhudumie popote ulipo. Malaika wa Bwana wakufungue popote ulipo. Malaika wa Bwana wafungue ndoa yako, wafungue kazi yako, wafungue familia yako, wafungue watoto wako, wafungue, wanafungua kifungo.
Kilichokushikilia kizazi cha kwanza. Kamba katika, kamba haya, kamba katika, kamba katika, kamba katika, kamba katika, kamba katika, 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 we kamba, we kamba ya umaskini, we kamba ya kutokuolewa, we kamba ya uvivu, we kamba ya uzito, we kamba ya kutokutaka kumjua Bwana, we kamba ya dini, we kamba ya dini, katika, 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 katika.
Akavaa mwili huyo neno akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Bwana, na nuru ile inang'aa gizani, wala giza halikuiweza kamwe.
Hallelujah.
Neno ni Mungu. Neno la Mungu ni Mungu katika nguvu. Huwezi kulitofautiana la Mungu na Mungu. Kwa hiyo unapotaka kumjua Mungu ni kwa kusoma neno lake, wala sio kwa kuomba, wala sio kwa kitu kingine chochote. Step ya kwanza ya kutaka kumjua Mungu, nataka nikujue na nizidi kukufahamu, nijue pendo lako na wokovu wako kamili. Ni neno la Mungu. Na tuko na Wakristo wengi ambao mnakuja kanisani kusubiri Mungu awafanyie, kusubiri Mungu awatendee. Jana tukajifunza kwamba Yesu Kristo alichokuja kuleta duniani ni uzima. Unapompokea Yesu unaupata uzima wa milele. Unakuwa na tiketi ya kwenda mbinguni. Lakini unapolipokea neno unaweza kutawala na kumiliki hapa duniani.
Hallelujah.
Unaweza kuzaa vitu, unaweza ukaumba vitu, unaweza ukafanikiwa. Ndio maana Mungu akasema aminini Mungu mtathibitika. Yaani mtakuwa watoto wa Mungu, yaani mtakuwa watoto wa Bwana. Lakini aminini manabii zake, maana aminini neno lake linalotoka kwenye kinywa cha watumishi wake, nanyi mtafanikiwa. Swala la kufanikiwa duniani sio swala la Yesu, ni swala la neno. Haleluya. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Vyote viliumbwa kwa sababu ya neno. Neno ndio liliumba vitu, neno ndio lilifanya vitu. Vitu vinavyoonekana viliumbwa kwa vitu ambavyo havikuwepo, kwa neno la kinywa chake vikaonekana.
Hallelujah.
Na kama tunataka tuwe kile Mungu anataka tuwe, lazima tung'ang'ane na neno.
Amen.
Lazima kila siku uwe na neno ambalo unaliamka nalo asubuhi, unalitembelea, unalitafakari usiku na mchana, kama vile ambavyo Yoshua aliambiwa, Mungu utapita katika moto, lakini moto hautakuteketeza. Mimi ni Mungu, ninakupenda, ninakuwazia mema, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Mwanangu, tafakari yaliyo juu huko Kristo alipo, usitafakari ya chini. Mungu anakuambia furahini mnapoingia katika majaribu mbalimbali, kwa kuwa kila jaribu lina mlango wa kutokea. Ukitaka furaha, rafiki yangu, soma neno. Soma nini? Tulisoma maandiko mengi sana kwa habari ya Wathesalonike wa kwanza 1:6. Mengi sana tulisoma hapo kuhusu furaha, kwamba unapolihusisha neno la Mungu wewe unatumia akili ya Mungu. Tulisema hivyo juzi, tukasema Yeremia 8:9. Unapolihusisha neno la Mungu unaitumia akili ya Mungu kwenye mambo yako. Shida yako unatumia mno akili yako, ndio maana unachoka. Ndio maana kuna saa unakosa majibu. Ndio maana hata watu hawana cha kukuambia. Saa nyingine unapolitumia neno la Mungu unarahisisha njia zangu sio njia zenu. Akasema nitawafundisha na kuwaonyesha njia mtakayoiendea. Nitawashauri jicho langu mimi likiwa linawatazama. Mimi ndio nitakaye kuonyesha wewe Mungu. Unaitumia akili ya Mungu. Unapokaa neno kama Mungu, niko tayari kufundishwa. Niko tayari kwenda kwenye njia ulioniandalia. Niko tayari kukaa mahali ambapo umetaka nikae. Mungu anasema rudi bure mpaka nimetimiza mapenzi yake. Tukasema ukiomba ni sawa unanyesha mvua. Unanyesha mvua, unaweza kunyesha kwenye ardhi ambayo haina mbegu. Lakini ukiomba wakati umepanda mbegu, lazima ulichokiotesha kinaota. Neno la Mungu ni kama imeota kwenye udongo ulio mzuri, sio kwenye miba, sio kwenye barabara. Karaba sakata moshi, sikia, sisi ndio kizazi cha Mungu. Hatutakuwa walokole mjini maskini. Maduka tutafungua, shule tutajenga, hospitali zetu tutajenga, makanisa makubwa yatakuwa ya kwetu, shule nzuri zitakuwa za kwetu, maduka ya jumla makubwa yatakuwa ya kwetu. Tunakataa utajiri wa moshi kukaa kwa wana wasio wa Mungu, tunauleta. Tunatembea hizi barabara, magari yetu yatapita. Tutapitisha magari kwenye, tukitembea, tukapanda kiplefti ya YMCA, tukaenda kiplefti ya kule Arusha juu, tukashukia huku katika. Haleluya! Usiku wa manane jeshi la Bwana linapita, linateka malango ya mji, linateka malango ya mji. Anasema popote miguu yenu itakapokanyaga. Alafu mwingine yuko hapa alikuwa nyumbani anafanya, "Ee Bwana uniinue kwa imani." Imani. Wakati Amini dunia hii. Hamtakaa hapa, hapa watakuwa wanakuja wageni wa kutengenezwa, nyie mnaenda. Kija mnakuja tu na shuhuda. Mnakuja na magari mliopewa watumishi wa Bwana. Mnakuja na nyumba mlizozawadiwa. Mnakuja na viwanja mlivyopewa. Mnakuja na miujiza hapa kumwambia Bwana wa madhabahu ametenda. Nyie ni watumishi, nyie ni jeshi. Mungu aliniambia sikupi washirika, nakupa watumishi ambao dunia itasikia sauti zao. Ndio maana nikiwalea na walea kitumishi tumishi, siwalei kiwashirika. Ukija hapa lazima uwe komando, lazima uwe mwanajeshi, lazima ujue uko na watu wa namna gani kijana. Hauko na mijitu inaenda tu. Neema ya Mungu hakuna. Tumekataa kunyamazishwa. Sisi ndio wale ambao Mungu alituchagua na Yesu Kristo anarudi haraka sana. Kwa hiyo tunafanya kazi haraka ili aje kulichukua kanisa. Hatutaki kumchelewesha. Ndio maana ukija hapa sahau maisha ya dhambi. Hiyo namba moja. Mungu anafanya kazi na watakatifu. Ndio maana mkija hapa automatic mirija yenu ya dhambi inakatikaga. Hayupo connected. Unajua unaweza kuwa kwenye madhabahu na sio connected. Hata kitabu cha madhabahu kikisoma wewe jina lako halipo. Sababu ni mtu kukuchungulia chunguliaga tu. Unakimbia uja au sio hapa by the way. Sio kila mtu aliyeko hapa ni wa hapa pia. Mwingine ameletwa tu. Oh. Yaani mimi nimefunga na kuja na nguvu. Wewe umekunywa asubuhi ni slice sita za mkate chai, lakini neno la Mungu linakupa hata nguvu ya mwili. Mimi hapa nataka mwili mpaka asubuhi. I'm powerful kwa sababu ya neno. Sio wewe kitu kama hicho wewe. Umeelewa? Niangalie usoni. Ukiwa na neno mtumishi uchuji. Hata ubiri kila siku asubuhi, mchana, jioni, watakuona tu ni mpya. Kwa sababu ukija uje na neno lako, unakuja na neno. Halihitaji sarakasi, halihitaji visaidizi, halihitaji kupigiwa mbwembwe, halihitaji miujiza ya feki, linahitaji nguvu. Toka siku za Yohana Mbatizaji mpaka leo, ufalme wa Mungu unatoka na wenyewe. Sema power. Sema power ufalme. Sio kizazi cha miujiza. Hatuji kanisani kwa sababu tunataka miujiza. Tunakuja kwa sababu tunamtaka Mungu. Tunataka tusikie neno lake. Tunataka mkate. Vingi sana, tulisoma vitu vingi sana. Neno la Mungu linaponya kama vile ambavyo Zaburi ya 107 anasema. Tulisoma sana jana, tulielezea. Neno la Mungu lina huduma ya kuwaonya watu, Zaburi 19 mstari wa 11. Tukasema lina huduma ya ukombozi, ya kukujenga ndani. Neno la Mungu linatakasa, linakusafisha, linakutenga kwa kazi mafuta. Alafu akagusa kinywa chake. Alikuwa analiweka neno lake kwenye kinywa chake. Akasema nimeweka neno langu. Lolote utakalo. Isaya pale kuna saa alipelekwa mbele za kiti cha enzi, malaika akachukua kaa la moto akachoma kinywa chake ili neno lake liwe na nguvu. Rafiki yangu, linaweza kukuumba tena upya. Lina huduma ya kubaini, unapata matumaini kama unavyosikia sasa hivi, yaani kesho naolewa, Mungu wangu, hivi mwaka utaisha kweli pastor anavyohubiri? Yaani lazima niwe mama. Ni matumaini. Tafakari mchana na usiku. Yoshua, hao maadui utakaokutana nao, tafakari neno langu mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kuna giza ambalo linaweza neno la Mungu. Kuna giza linaloweza. Katafuta kaneno kakusimamia. Kiseme, kizungukie, jiumbie, jisemeshe mpaka kivae mwili. Alafu nguvu inatoka na neno. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa vizuri kabisa? Kuna mtu anaelewa vizuri? Ndio ambao mko hivi. Neno limebeba furaha. Enda raba sakata rabo sakata. Hata kama ulikuwa umeinama unainuka. Sio motivational Isaya 61. Kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubalika, wale waliao. Unasikia raha katikati ya machozi, katikati ya huzuni, katikati ya vitu. Ruhusu akikutazama muone Bwana. Tumechoka kuona madhaifu yako. Tumechoka kuona maskini wako. Tumechoka kuona shetani akikuonea. Stahimili ya mafuta. Na mafuta.
Mafuta kwenye vichwa vya watu. Amenipaka mafuta kichwani mwangu na kikombe changu kinafurika. Nasikia Mungu anasema waambie leo nakwenda kuwapaka mafuta mapya kwenye vichwa vyao na vikombe vyao vinafurika, na vikombe vyao vinafurika. Nimeandaa meza mbele ya watesi, nimewapaka mafuta mabichi. Kuna mafuta mabichi naona yakitoka kwenye hii madhabahu, yanaingia kwenye mifupa yako, yanaingia kwenye mishipa yako, yanaingia kwenye nyama zako, kwenye kipawa, yanaenda mpaka nyumbani kwako. Naona malaika wanatoka hapa mpaka kwenye nyumba yako. Pokea hiyo neema, pokea mafuta, pokea hii nguvu. Hii nguvu huwezi kuzuia. Nasema huwezi kuzuia. Kama umefungua moyo huwezi kuzuia. Naona Mungu anasema waambie.